Back again kwenye mic za Lokoma, mimi naitwa Skyla Mlaki, niko hapa kupiga story na baadhi ya watu ambao wanasubiri audition au wametoka kwenye audition, tupate experience ya haya mashindano yako vipi, waelezee changamoto ambazo wamekutana nazo hapa na tujue mchakato mzima huko wanapokwenda ukoje. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Wewe umeenda kule au bado?
Ah, mimi tayari mzee.
Ehe, wewe ndo nilikuwa nakutaka bwana. Uko vipi? Majaji wanatisha?
Amna, unajua katika mashindano kubali mawili, kuna kushindwa na kushinda. Ila kutisha kwa majaji hawatishi.
Mzee umepooza sana. Hivi una uhakika kweli wewe?
Amna, unajua Empire Lokoma wao ni kazi mbele. Waangalii sura, waangalii nini. Wanachoangalia kazi yako, sanaa yako ikiwa mbele, basi umepita.
Wewe kwa unavyohisi ulichoenda kukionyesha pale mbele yao vipi? Unapita au ndo ntolee hiyo?
Ah, tumombe Mungu, lakini naamini kupita nitapita.
Okay, hamna noma. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mchakato uko ndani ikoje? Kwanza wewe umeenda au bado?
Ah, mimi nimeshaingia na nimetoka.
Wewe unakuita bwana nani?
Mimi bwana naitwa Hekima Kaluyenda au alimaarufu Rockstar.
Na wewe mwanangu?
Ah, mimi naitwa Yahya Musa.
Bwana Yahaya. Eh bwana, Ikibo umepoa sana. Vipi majaji wamekufokea ni?
Ah, amna hawajanifokea, unajua lazima tu ukae katika hali ya utulivu,
Subirie hukumu.
usikizie hukumu eh.
Hii ni audition yako ya ngapi?
Audition nyingi kama ya 7 hivi.
Hizo zilizopita ilikuwaje?
Mifumo ni hii tu haitofautiani na hapa. Kwa hiyo nashukuru kuwepo kwa hapa tena na kuwa hapa tena. Lokoma Empire ni kampuni kubwa. Naona ukianzia hata kwenye mazingira ukiangalia mazingira yako tofauti, unaonyesha kuna userious. Namuomba sana Mungu nije kuwa mwanafamilia hapa kusudi niweze, naamini Lokoma Empire itanitoa hapa kutoka kwenye 0 kwenda kwenye hilo, kutoka kwenye 1 kwenda kwenye 10.
Hamna noma bwana Hekima. Bwana, tunaendelea kupiga story na wasanii ambao wako hapa ili tuweze kupata mawili matatu kuhusu audition hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Poa, nakuita nani?
Naitwa Frida.
Nani?
Frida.
Frida, mbona umepoa sana? Vipi, umeenda au bado?
Bado tunasubiria.
Wewe unavyojiona tunapita kweli?
Yeah, tuombe Mungu.
Wewe mchekeshaji unachekesha au mwigizaji? Yaani mchekeshaji wa aina no. Mwigizaji wa aina gani?
Mimi naigiza serious.
Serious.
Eh.
Hii ni audition yako ya
Ya tatu.
za nyuma kwa ilikuwaje? Ulipita au mambo yaligonga mwamba?
Ya, nilipita moja, ilipita moja sikufanikiwa.
Na okay, tofauti ya audition zilizopita na hii hapa zikoje?
Hamna tofauti sana kwa sababu zote zinakuwaga tu hivyo, ila naona wameweka maandalizi mazuri, watu wanakuja wanafuata utaratibu, wanaingia kwa utaratibu, sio ile pita pita tu, yani wakishaweka utaratibu umefika, kama watu wametosha wametosha hivyo.
Okay, unaamini mambo yatakuwa mukide?
Yeah.
Okay. Ngoja tupige story na brother. Bwana brother, umependeza sana.
Poa mwanangu, niambie ndugu yangu.
Shwari.
Fresh.
Unaonekana umepania sana.
Ah, hamna, kila kitu majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Valentine Matambo au MC Valentine.
Okay, umeshaenda kwa majaji kupata hukumu yako au bado?
Ah, bado kwa sababu majukumu tena ya hapa na pale, na utaona unamaliza majukumu mengine ndo nafika, kwa nimefika muda si mrefu. Kwa nasubiria foleni yangu tu ifike na mimi niende kuangalia namna gani ambavyo naweza kukua.
Kwa mimi nikikuona karakta yako ipo kabisa. Je, unaamini uko utapita?
Ah, unajua kila kitu Mungu. Unakaa hata unaweza kwa macho ya kawaida wewe ukaona ipo, lakini Mungu akawa hajapanga namna yake. Lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutapita na kila kitu kitakuwa vizuri.
Mbali na kejeli zote hizi kuhusiana na Bongo Movie, lakini leo uko hapa bwana. Hii imani unaipata wapi?
Nini? Yani?
Yaani mbali na kejeli zote, mara Bongo Movie iko hivi vile, umeona bwana, mara soko limeshuka, lakini still leo nakuona uko hapa. Hii imani unaipataje yani?
Amna, imani naipata kwa sababu kama unaona watu wenye akili zao, watu wasomi, watu maarufu wanafanya, wewe ni nani usifanye? Kwa lazima tuungane nao ili uweze kufanya. Sasa kama watu kama kina Johari kina nani wameamua kufanya, maana yake kitu kinalipa. Kama ingekuwa ilipi basi wasingefanya. Sasa kama wao wanafanya basi na sisi hata tufanye.
Okay.
Mimi naamini tu kuna ngoma haijashuka, ngoma ipo na mzigo utapatikana, maisha yataenda.
Hamna noma brother, nikutakie mashindano mema.
Nashukuru sana.
Okay bwana, stories inaendelea na inaendelea kupita pita kwa moja wawili watatu. Dada, mambo vipi? Wewe unakuita nani?
Naitwa Balkisi Roshan Keki Skila.
Okay, Balkis Roshan namba 120 ndio unasubiria hukumu yako au tayari?
Bado aisee, nataka niingie huko, si unajua tena.
Wewe unaigiza serious au unachekesha?
Mimi niko serious, video vixen, matangazo.
Nakuona. Hata wewe ulivyo kweli naona kweli kuna video vixen fulani hivi. Unaamini vipi utapita leo kwa asilimia ngapi katika 100%?
Mimi najiamini, naamini uwezo wangu afu najiamini pia. Kila kitu atakuwa ujiamini. Kwa hiyo mimi naamini nitapiga 100 kwa 100 tu.
Au sio? Majaji wanatisha wale.
Unajua nikwambie kitu, stage haizoeleki siku zote. Cha msingi kujiamini tu.
Kubali nakubali.
Nafanya.
Okay, tutakutana baada ya audition. Mambo vipi bro?
Si mambo poa.
Mbona umekaa kinyonge hivi?
Da, sio kingi kufikiria kinawaza kufanya video msigo tena sijui nitakuwaje yani. Yeah.
Niliona mnashikashika script, unaenda kuua kitu gani huko? Au siri?
Script tumepewa na tukazipitia, lakini baadaye mfumo ukabadilika kwamba tutakutana mwongozo huko kwa nani, kwa uongozaji.
Lakini si unajua bwana alokalia ile meza wote ni mananiliu kwa kunguli, utaweza kukionyesha ulicho nacho mbele yao mzee?
Of course mimi naamini Mwenyezi Mungu kwamba nikimtanguliza nitafanya vizuri. Kwa mimi na akili timamu, atakachonielekeza nitafanya. Japo hata kama sitafanya 100%, lakini nitaenda wanavyohitaji.
Wewe mwigizaji wa kuchekesha au unaigiza serious ama nini? Au wewe mwandishi wa script? Maana category ziko nyingi.
Okay, asante sana. Mimi ni mwigizaji.
Na waambie jina lako, nimesahau kukupa shout out mwanangu.
Okay, naitwa Invitian Yustian Wanjara. Ni mwigizaji wa filamu na nafanya series, naandika story pia na script. Yeah.
Bwana nikutakia audition njema, bwana Mungu aweke mkono wake ama vipi?
Amani sana, shukrani.
Hapo mamba dada, mambo.
Poa.
Mbona umenuna?
Ndio nilivyo.
Ndio ulivyo. Pale vipi kwenye stage utaenda na style hii ama ni vipi?
Tena na staili.
Ya kuwa yani wambuzi? Hapana bwana. Wewe unaigiza serious unachekesha?
Mimi naigiza series.
Hii audition yako ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Na zilizopita nyuma ilikuwaje?
Zilienda vizuri.
Okay. Imani ya kwanza tangazo iliona wapi?
Kiukweli mimi nimepewa taarifa na mamangu. Mamangu wa sanaa ndo alinipa taarifa.
Okay. Tunajua nchi yetu the way industry ya Bongo Movie inavyochukuliwa, lakini still watu tunaona mko hapa. Hiyo imani inatokana na nini?
Mimi binafsi ninaamini. Na katika kuamini huko na ndo maana nimeweza kuja kwenye audition kwa sababu ninaamini vipaji vipo na kazi zipo. Yeah. Kwa hiyo watu tutakavyozidi kuwa serious.
Nikutakie mashindano mema.
Asante.
Okay, bwana brother, mambo vipi?
Shwari bro.
Mbona kinyonge?
Ya, kawaida tu.
Kawaida.
Naam.
Unasubiria hukumu au tayari ushatoka?
Bado bado.
Bado.
Naam.
Bwana unaenda kuonyesha kitu gani pale?
Hapo naenda kuigiza.
Serious au unawachekesha kidogo?
Ya, nafikiri itakuwa ni serious zaidi.
Serious.
Naam.
Wewe unakuita bwana nani?
Naitwa Mr. Dylan.
Mr.
Dylan.
Hii ni audition yako ya ngapi?
Hii ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Naam.
Hauogopi maana sura zilizokaa pale si unaziona lakini?
Ya, unajua ili kusudi wewe mwenyewe ufanye kitu, lazima ujikubali kwanza wewe mwenyewe, halafu usonge mbele.